Na kunakuta na vijana wengine ambao hawana subira ya kutaka kuoa, naye anakuwa na macho juu juu, hana utulivu wa kutamani awe na familia yake bora. Anaanza kujihangaisha akili, anafungua mawazo mengine kwenye kitu ambacho hajakipanga, kwa sababu mpango wa kuanzisha maisha yako lazima uwe kwenye akili yako, na pia kujitambua wewe ni nani. Ujiangalie mbele ulipo na hapo nyuma na upande wa kushoto na wa kulia, utaweza kumudu kuwa na familia kuliko kujianzishia familia za bahati mbaya. Familia za bahati mbaya hazina furaha. Wenzio watakuwa natoka out, utakuwa unasema wanafanya anasa, kwa sababu si ulichelewa uliharibu. Lakini kama umejipambanua, kila jambo jema unalifanya na linakuwa na furaha. Ujiona mwingine unakuta ameolewa ndio imemshinda. Ujaona kule ndani wanakuwa na vitu wanagombana, na hivi vyote vinatokana na walivyozaliwa. Kuna vitu wamerithi ndio vimekutana sasa, vinaanza kushindana. Kimoja kinataka kiwe juu, kimoja kinasema mimi siwezi kuwa chini yako, kingine kinasema mimi siwezi kuwa juu yako. Kwa vinaanza kushindana pale, wanashambuliana, wanaweza kung'oana hadi macho kama kimoja akijakimbia. Nacheka, hamjaziona hizo familia watu wametoana meno, wengine wamekatwa mikono, wengine wameuana. Anasema bora nikakae jela kuliko kukaa na wewe mwanamke, au mwingine anasema bora nikakae jela kuliko kukaa na wewe mwanaume. Mwingine anaweka sumu kabisa, ile sumu ya panya ile anaweka afe huyo mtu. Kinachosababisha sio kwamba anapenda kumwekea, ni zile tabia zinashindana mle ndani. Yeye amezaliwa ametoka huko, pengine huyo baba aliwahi kufanya hivyo, aliwahi kumwekea sumu mke wake kwa kumtangazia mabaya. Sasa akazaa kizazi kinyeshi kinakuja kuweka sumu halisi ile ya kuweka kwenye nani. Unajua kuna wengine nyewe mmezaliwa hapa, baba zenu au mama zenu waliweka dawa ili waolewe huko ama aoe. Sasa kama alimvuta kwa dawa, kizazi kinachozaliwa humo ndani hakitakuwa kizuri, kwa sababu pengine huyo mwanaume alikuwa mwanaume wa mtu mwingine, alafu kavutwa na zile dawa zile za kichawi, alafu akampumbaza akili, akajikuta amekubali tu, akapendana na familia ambayo sio yake. Sasa kitakachozaliwa humo ndani unafikiri kinazaliwa nini? Lazima lizaliwe shetani au jini, na lenyewe likija kuolewa lazima lizae watoto wa namna hiyo, ama kutakuwa na mpinduano wa vurugu. Ndio maana usione kizazi unasema mimi nimezaliwa nimekaa tu, mbona mambo hayaendi? Hebu jaribu nyuma huko, angalia kukoje kabla wewe ukawa mbele hapo. Nenda nyuma huko ulikotokea, ndio utagundua huyu yani tena ukitaka kujua huko nyuma usiwe na haraka ya kuchunguza, pole pole uliza, yani jifanye kama unataka kujua historia ya mlikotoka. Uliza uliza, utaanza kupata kimoja kimoja, alafu kiandike. Mwisho wa siku jumlisha, alafu jiangalie wewe upo sehemu gani sasa. Ni mzao wa kweli au ni mzao wa nyoka wewe? Sasa mzao wa nyoka atawezaje kwenda kukaa kwenye mzao wa kondoo? Kwa vyovyote vitagombana. Kondoo atakimbia ama itakuwaje? Kwa vyovyote. Ndio maana basi unaweza ukajikuta unasema mbona mimi navutia vizuri lakini sipati mwanaume. Au mwingine anasema mbona mimi najiona ni mwanaume mzuri lakini sipati mwanamke wa kuoa. Kuna vitu. Maana kuolewa sio mpango wa vile unavyojiona. Kuolewa ni mpango wa tabia ulizonazo, ulizozaliwa nazo. Ama kuoa ni mpango wa tabia ile ambayo uko nayo, uliozaliwa nayo, lakini iwe ni tabia ambayo kila mtu ataipenda na kuvutiwa nayo. Sababu tabia njema huvuta yaliyo mema, tabia mbaya huyavuta yaliyo mabaya.